Watu nane wanadaiwa kujiua kwa kunywa sumu na kujinyonga mkoani Songwe katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Februari mwaka huu katika maeneo tofauti, huku ikielezwa kuwa sababu ya kujiua ni kutokana na matatizo ya kiafya na kutengana na familia. Joyce Lianda anafafanua.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari mapema leo, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Teopista Mallya amesema kwamba matukio haya yamehusisha lika la vijana kuanzia miaka 18 hadi 58, akiwemo mwanafunzi wa shule ya sekondari kidato cha nne.
Watu wengi sana kwenye mkoa huu wa Songwe wanajiua kwa njia mbalimbali ikiwemo kujinyonga na kunywa sumu. Kwa kipindi cha mwezi Januari na Februari tumepokea taarifa nane za watu ambao wamejiua kwa kujinyonga au kwa kunywa sumu, na ni watu wa umri tofauti tofauti kuanzia miaka 20 mpaka miaka 58. Kwa mfano, tarehe 6 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 9 kuna kijiji kinaitwa Igale, kata ya Iyula, kuna mtu anaitwa Adamu Yaronga Motela, yeye ana miaka 58. Huyu mtu alikutwa chumbani kwake akiwa amefariki dunia, na ilipochunguzwa iligundulika kwamba alikunywa sumu, kwa sababu hapo alipokuwa ameanguka ilikutwa glasi yenye sumu aina ya Gramoxone. Ni tarehe 26 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 7 kijiji kinaitwa Igamba, tarafa ya Igamba, wilaya na mkoa wa Songwe, kuna mtu anaitwa Ignacio Nero Sinchimba. Huyu ana miaka 18, ni Mnyamwanga, alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Shiwinga. Naye alijiua baada ya kunywa sumu ambayo ilifahamika kwa jina la Actellic akiwa kwenye chumba chake anacholala. Kwa hiyo wauzaji wawe pia washauri wa wanunuzi, lakini wanaonunua pia wawe wanazihifadhi katika maeneo ambao wanajua kabisa sio rahisi kuonekana au kutumiwa na watu wengine ambao wana nia mbaya.
Pamoja na hayo, Kamanda Mallya amesema kwamba jeshi la polisi linaendelea na jitihada za kutoa elimu katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika nyumba za ibada juu ya wananchi kuacha tabia za kujitenga, lakini vile vile kushirikishana matatizo yanayowakabili ili kuondokana na wimbi hili la kujiua kwa kunywa sumu ama kujinyonga. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.